Yaani siku zote nilikuwa natafuta danga la Kipemba, hatimaye leo nimelipata.
Ala, lakini mie nimezeheka binti, ukizingatia we ni binti mdogo sana kwangu.
Umri ni namba tu we babu, wembamba wa leli treni inapita. Na vile umeniambia upo single, imeisha hiyo babu, mimi ninakutaka.
Halala, utantoa roho binti we. Kwanza huna mume weye kweli, nsije nikafumaniwa mie hapa. Maana vijana wa saa hizi ni wahovyo kweli kweli, wasije wakanikamata hapa wakanila kiboga. Sitaki mie kuliwaladana.
Jamani bebi, usiogope, mimi hapa niko single na hapa geto mi naishi peke yangu. Jiandae basi bebi, tulale.
Lana sumaka, unavyonibusu hivyo kwa machejo, mwenzako saa ya ukutani inazunguka. Lakini samahani kidogo, kabla hatujalala nilikuwa nataka niende msalani kwanza nikapunguze uzito.
Sawa bebi, uwahi basi na kusubiri. Hivi huyu babu ananichukuliaje mimi? Alinioa nije nikae humu ndani kama mlinzi? Yaani nampigia simu apokei, meseji zangu hajibu. Sasa nampigia simu ya mwisho hii, asipopokea napita nyumba hadi nyumba na msaka.
Kivumbi leo. Sasa huyu mwanamke mimi namjibu nini? Maana kapiga simu zaidi ya mara 5 sijapokea, na hapa niko kwa mchepuko. Nitamwambia nini? Hapa itabidi nimpokelee simu nimdanganye, maana nikirudi kule chumbani ni mwendo wa kupeleka moto, wala sitakuwa na muda wa simu tena. Nitaweka kindege.
We babu kivumbi, mlenda laini kiasi cha kukalia dole. Simu zangu hupokei, meseji hujibu. Hivi unanichukulia mimi mlenda kiasi gani? Kwanza uko wapi?
Punguza sauti basi mke wangu, mi niko msibani hapa Tabata.
Na huyu anayefungua mlango ni nani? We babu wewe, yaani mimi nipo kule chumbani na kusubiri muda wote. Nashangaa huyu babu anafanya nini huko chooni? Mbona harudi? Kumbe upo huku unaongea na simu. Unaongea na nani? Ui, mme wangu ananichiti. Huko ndo msibani mme wangu.
Kuwa mpole mama Chanja, niko mochwali hapa, maiti amefufuka.
Allah! Allah!